Nikupe siri ya maisha yangu. Sikuijua nyumba aliyekuwa anaishi katibu wa CCM wa wilaya, wakati ule ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya. Sikuijua kwa sababu nilijua thamani yangu. Ndio nataka niwaambie tu, nianze na huo utambulisho. Kamaliza pale, nikaenda JKT kwa mujibu wa sheria kwa Ruvu hapo. Lakini kabla ya kwenda pale, kitu cha kwanza siku naenda posta, sisi tulikuwa na sheria kali. Kutoka chuoni hakuna nyumba yoyote unaoruhusiwa kuingia, yoyote uingie. Alafu tulikuwa na nidhamu ya ajabu, yaani unaogopa kana kwamba mkuu wa chuo yuko hapa nyuma yako, uingii. Unaenda kisha toka kule ni chuoni. Na siku moja ikafikia hatua wao walikuja kueleza masuala ya siasa. Wakati huo kule upande ule wa kusini hali tete, mara uvamizi mara nini. Basi akaniita, nikaingia ofisini kwake, nikasimama. Amesimama pale, habari nzuri, jambo si jambo, mwanachuo jambo, mimi si jambo. Baada ya mwanachuo jambo, mimi si jambo, kuna swali akaniuliza, umepata ujumbe wangu? Nikamwambia nimeupata. Kuwa mkweli, hii sijawaambia mtu yoyote maishani. Neno la kwanza alilonitamkia tulipoonana ana kwa ana, akaniambia ningependa nikuoe. Baada ya kuniambia ningependa nikuoe, mimi nikatoka. Alichofanya, kulikuwa na embe kule barazani, akanunulia sijui embe, nilikuwa mimi na rafiki yangu, kanunua embe. Alipotununulia zile embe, katoka nikaenda zangu chuoni. Lakini pale nina wasiwasi leo nimeingia humu ndani, utasema ningeenda kufanya, lakini sikuwa na wasiwasi sana kwa sababu si alikuja chuoni kwetu. Basi nikatoka. Nilipotoka tumemaliza chuo, anamfuatilia huyo dada aliyemtuma. Mimi sikumwambia ndio au hapana. Kutoka namaliza, majibu ya kwamba ndio au sio mpaka nimemaliza JKT Ruvu kwa mujibu wa sheria. Sasa unaona thamani niliyoiweka, na ndio maana kama mtakumbuka, kama mlishasikiliza ile video ya miaka 50 ile ya kutimiza miaka 50, alisema waliuliza waandishi, unajua waandishi, hivi mama huyu ulimpataje? Akasema wewe nilipata shida, alinisumbua. Sasa hiyo nataka niwaambie, sio leo umepita tu umekwenda kuona kupenda mimi silali na kuanza wewe. Hakuna mtu atakayekuwa halali usiku anakuanza wewe.